Maafisa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema wapiganaji wa M23 wameanzisha mashambulizi mapya mashariki mwa nchi hiyo, siku mbili baada ya kutangaza makubaliano ya kusitishwa kwa mapigano. Waasi wa M23 wameuteka mji wa Nyabibwe. Mbele Chimsoshi na taarifa zaidi.
Valete Bujongo, mwanamemba wa shirika la raia Pakalehe, mji umepakana na kijiji Nyabibwe, ameambia BBC ya kwamba kijiji hicho ambacho kiko karibu na kilomita 100 na mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, yaani Bukavu, kimedhibitiwa tayari na kundi hilo ambalo limesaidiwa na jeshi la Rwanda. Kwa mujibu wake, makabiliano yalianza tangu jana asubuhi kati ya jeshi la taifa na waasi hao.
Kalehe Center yani Ihusi ni kilometa 40 na Nyabibwe ambao waasi ambao wakishirikiana na jeshi la Rwanda wamepigana. Mapambano ilikuwa makali sana. Kwa mwisho kati ya mchana tukasikia kwamba mwingini ya Nyabibwe waasi wameidhibiti. Hiyo ilisukuma wakazi wengi kukimbia mwingini na wengine walilumia, hata waasi walipora vitu na kuua wengine wakazi ambao walikutanika katika mwingini huo. Habari hiyo inaleta huzuni sana, na tunaomba viongozi wa nchi na wa dunia nzima ili wajitie pamoja ili hiyo vita ya M23 ikisapotiwa na Rwanda iishe. Watu wanapoteza maisha na wengine wanapoteza uchumi na mali ambayo waliokuwa nayo.
Lakini taarifa toka jeshini limesema ya kwamba kuna wanajeshi wa taifa ambao wametumwa sehemu hiyo na hivi makabiliano makali yameripotiwa tena.
Nataka kuambia hivi ndugu yangu, hatukuya kusema ya kwamba tutabeba wa mai mai wote.
Kwa muda huo huo, gavana makamu wa jimbo la Kivu Kusini ameendelea kuhamasisha raia haswa wazalendo ili kuzuia kundi hilo kudhibiti jimbo la Kivu Kusini. Jean-Jacques Elakano ni gavana naibu wa jimbo la Kivu Kusini.
Vita yenyeko nakuya ngambo ya kule, kama atuzuie ile moto yenyewe nakuya kule, kama ituzuie itakuya kutupitua hapa. Akifika Uvira utalala hapa wewe, si watakuwa waishajiinfiltre hapa, balikuwa Minova. Sie kama vile viongozi wa jimbo tulianza kuwaona wengi waishaingia muvile ya Bukavu.
Kulingana na hali mbaya ya usalama iliyoendelea mashariki mwa Kongo, serikali ya Malawi ambayo ilikuwa imetuma wanajeshi wake mashariki mwa Kongo katika kikosi cha SADC imetaka kuondoa wanajeshi wake. Kwa muda huu, kundi la M23 limetoa viongozi mpya wa jimbo jirani la Kivu Kaskazini ambalo kwa sasa limedhibitiwa na kundi hilo.